Bwana, karibu sana. Hii ni Mashwishu TV, the brand of East Africa. Beautiful time, beautiful day kabisa. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania. Karibu uweze kuungana na mimi kusudi niweze kukupitisha kwenye habari mbalimbali ambazo ziko juu ya meza yangu ya habari za kimichezo siku hii ya leo ikiwa ni siku ya Boxing Day. Yes, tunafungua mabox wakati tunaendelea kufahamu zaidi mengi ambayo yapo kwenye upande wa michezo. Sahau kubonyeza button na subscribe kisha alama kengele kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukuletea habari mbalimbali. Hakikisha unakaa karibu na mimi kusudi uweze kufahamu mengi zaidi, mtu wangu, au sio? Karibu sana. Dirisha la usajili likiwa liko wazi. Yes, taarifa za usajili zikiendelea kumiminika, tetesi mbalimbali, huyu anaenda huku, huyu anaenda kule na vitu kama hivyo. Yes, kumekuwa na sakata la Clatous Chota Chama kujiunga Yanga, kuondoka Simba, lakini Moses Phiri na vitu kama hivyo. Na ukisikiliza sakata la Chama unaweza ukajiunga naye kuwa upande mmoja, na inasemekana kocha msaidizi bana wa klabu ya Simba alimtamkia maneno yasiyo ya kiungwana Clatous Chota Chama. Unaona bana, sasa Chama ndipo akaamua kurudisha maneno yale kwa kocha msaidizi, ndipo kesi ikapelekwa kwa uongozi. Lugha ya Kifaransa ndio lugha ilitumika kwenye maneno yale, ila hoja je, sheria inaruhusu mchezaji atamkiwa maneno hayo tu au mchezaji haruhusi kurudishia? Hiyo ndio imekuwa story kubwa sana kwamba kuna matusi ambayo Chama alitamkiwa na yeye akaweza kuyarudisha. Unaona bana, kwa hivyo kumekuwa na hiyo mvutano, wakaamua kumpeleka kwenye uongozi. Mpaka hivi sasa bado hatujapata update nini ambacho kinaendelea kwenye uongozi wa Simba. Je, watafikia wapi, watamalizaje na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tunaendelea kukuletea update mbalimbali kutokea hapa leo siku ya Boxing Day, tukimalizia sherehe za Christmas na tunaelekea mwaka mpya pia. Asante, endelea kubaki na sisi hapa. Hii ni Mashwishu TV.